Alexander TV for professional update.
Yeah, yani bonge la toto napenda mideko kifani chuchu dede. Bwana, inakuwaje? Mimi kwa majina naitwa Danny Brown toka The CRK Family. Ni kwamba tu mimi ni msanii mmoja wapo ambaye nafuatilia sana TV ya Alexander.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV, kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisavu. Kwa siku ya leo tutapiga mastori na madensa wa hapa kwetu, tutafahamu mengi zaidi kwa ajili yao. Mambo vipi Alaska?
Ah, fresh bro.
Poa.
Sana.
Kwanza hongera ndugu yangu.
Asante sana.
Ya, tumesikia umetoka kwenda Marekani. Ya, ni habari za watu au ni kweli?
Ya, uhakika upo ila kwa maombi ya Mungu sana si kuondoka. Ya.
Mungu amesaidia.
Mungu amesaidia na niseme bado makuu yake sijayaona mengi kwa sababu sijafika. Mpaka nifike ndio nasema Mungu amesaidia.
Okay.
Ya.
Ya, sasa hivi kwa hapa kwetu wewe ukienda unaamini madensa watafeli au?
Ni lazima uendelee kwa sababu nikuta naendelea. Ya, uhakika wa kuendelea upo kabisa. Ndio.
Hivi unahisi nani mwalimu wako wa densa?
Mwalimu wangu wa dance? Mimi sina mwalimu wa dance. Ya, sina mwalimu wa dance kabisa. Mwalimu wa dance tuseme ni mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa najifundisha mimi mwenyewe na mimi nikaelekeza wenzangu.
Okay. Okay, tunazidi kupiga mastori. Brother, mambo vipi?
Fresh brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Rayvanny Dancer hapa.
Hivi unaionaje kazi hapa kwetu ya dance?
Kweli kabisa brother, kwenye kazi ya dance hapa kambini sisi kweli tunajituma kwenye kazi, lakini hatujakuwa na wadhamini. Ndio brother, tunapambana na hali yetu ya kambini. Tunajua sisi ni madensa hapa EMODA, mke wake amejifungua, lazima tunaonesha show kali, hata kama Rayvanny, hata kama sija perform, lakini nishaonesha umoja wangu kwenye sherehe. Ndio hivyo brother.
Ya, hivi unahisi tatizo ni nini inavyotuma nyinyi msipate management? Nyinyi madensa?
Unajua brother, sasa hivi katika mziki sisi wasanii wa kuimba, kuna wasanii wengi hapa wa kuimba na kuna wasanii wa kudensi.
Okay.
Sisi kama vile Grass Dancer, Alaska Dancer, Kaila Boy, Bekanize, nani wasanii hapa ni wengi wa dance, lakini hatuna support kwa sababu hakuna mtu kiongozi ashajitokeza eti atupe eti support kwa tufanye kazi ya mziki ya dance. Hatujawahi kuona siku moja hata hilo. Lakini naona wenzangu wanakaa kwenye ma TV na wanasema mambo makali eti wanajifagiria kwenye ma TV, lakini bado hawawahi kuonesha eti amin na mdhamini. Kuna watu wana makaunti zao, lakini yeye kwa kabisa kwenye kazi zao wanafanya kazi kweli. Alaska anafanya kazi, Grass Dancer, Rayvanny, mimi hapa, Gangsta na wengine wengine kabisa, kina Kaila, wakina Beka na wasanii tuko wengi, sio mimi tu, hata nyuma yangu kuna wengine wanaweza.
Na Kaila wako wengi yani.
Lakini kazi tunaofanya hatuna support sisi. Lakini tukiperform hapo nakuta wa jamaa wanatudharau kama vile wanatuchukulia sisi kama ni kitu cha kawaida, kama chai, lakini sisi tunawashinda, kuna wengine tunawashinda.
Chai hivi.
Lakini sisi tunashuhudia tu kwa sababu hatujakuwa na wadhamini, na tukipata wadhamini tuonesha kazi yetu. Ndio hivyo brother, sina mengi ya kuongea kwa sababu Alexander TV na wakubali. Na mimi ni Vani Dancer na wadansa madensa kama wenzangu, mimi nawakubali wote na tunafanya kazi kabisa.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah, brother unaitwa nani?
Poa poa.
Yeah, my name naitwa Gangster Rastafario. Yeah.
Hongera sana kwa kazi zenu.
Yeah, poa poa bro, tushakubali na matokeo tushakubaliana nao. Yeah.
Ya, hivi kwa haraka haraka unaweza kutufafanulia maana ya brand?
Yeah, brand bro, kufuatana na mambo unayofanya ndo brand kubwa ya. Ni kama wewe hapo unavyofanya interview zako ndo brand yako bro. Kila mtu ana brand yake. Yeah, ndo hivyo.
Okay.
Yeah.
Yeah. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa? We dance?
Hapana.
Hauna dance. Brother, mambo vipi?
Ah, good.
Unaitwaje?
Butamu Leshe Mr. POG Dancer, baba wa madansa humu kambini OG.
Kwa nini utokee na Butamu Leshe?
Mimi kwa sababu nimesema nitatokea na Butamu Leshe kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekuza vipaji humu kambini sana. Ya. Kuna mtu ambaye amesema hapa sijui hajaoa na mwalimu wa dansa. Nitagusia neno kama hilo. So hakuna mtu ambaye amezaliwa na jua. Ya, kila mtu amezaliwa na kipaji chake, ila ambaye atamkuza na kipaji chake anajua. Ya, kama mimi ni mwalimu wa dansa humu kambini. Mimi ni Mr. POG, baba lenye miraba saba tena. Ya, so humu kambini na wanafunzi pia, na mimi mwenyewe ni mwanafunzi. Wao Utamu Leshe ni kama vile nagawa kipaji kwa watu fulani.
Okay.
Ya, mimi ni mtu mzima najielewa. Na mimi ni master, najielewa katika umaster wangu na najua kitu ambacho nafanya.
Okay.
Ijapokuwa mimi humu kambini shooting nyingi sijashuti.
Yeah.
So naweza nikasema kingine, mimi ni mtu ambaye Ni mtu wa watu.
Tunaona short kidogo. Ya. Za, mambo vipi bwana?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Simba.
Ya, tunaelewa wewe na Alaska pete na kidole hivi. Sasa Mungu amejalia Alaska, Mungu akisaidia, ya kwa kesho hapa naenda Marekani. Sasa unahisi utafeli?
Siwezi nikafeli.
Kwa nini?
Mimi mwenyewe najiamini. Kwa vitu ambavyo alivyonifundisha, tulivyofundishana, mimi najiamini sana tena sana. Kwa hiyo siwezi nikafeli, nitapambana tu. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Ya, hivi Alaska unamtakia nini kwa safari yake?
Namtakia safari njema, aende huko asitusahau, afanikiwe, ajue jinsi gani akuwa anatusendia hela ili kundi endelee, ya ifike mbali kivile.
Muendeleze. Okay.
Yeah.
Ya. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh.
Uko poa?
Ah, niko poa kabisa.
Naona umetokea sana, style zako kali hizo.
Ya blaza, kawaida yangu tu hii. Ya, mimi naweza kusema tu ni kawaida yangu ndio jinsi ninavyotokeaga siku zote.
Ya, tutegemee nini kwa style zako za hapa, na wewe ni dancer na tunasikia sikia madensa ni kama vile watu wanawaboa nini. Sasa unaamini kio kitu ni ukweli?
Hicho kitu ni ukweli, watu kweli wanatuboa. Kweli sisi tunapenda kazi yetu, lakini tunaweza kuja tunamsaidia nani shuta mwenzetu, tunajua ni mwanasanaa mwenzetu, tunakuja kumsaidia alafu tunakuja hata kwenye stage hatuitiwi, unaona? Vitu kama hivyo bro. Yaani ningeomba wangejitahidi sana wazidi kufanya kuelewesha mambo yao fresh. Kwa sababu siku nyingine hata wakituita kwenye stage, yaani tutakuwa na ule ukaribu wa sana kufika kwenye sherehe zao. Kama hichi kitu Sebastian amefanya hapa, anawaambia madensa hivi, kama mtaki kucheza muache. Kwa sababu gani? Anatakia nini watu wasianze fika kwenye sherehe zao au nini? Unaona bro, ndio hivyo.
Asante sana. Mimi naitwa MS Wahuni, wananiita Mwaga Kisamvu. Tunazidi kupiga story na madensa wa hapa kwetu. Yeah. Sa, mambo vipi brother?
Ah, fresh tu.
Upo?
Baridi barafu.
Unaitwa nani?
Au sio? Grace Dancer Nyamwe is amazing.
Ya nasikia kuna vistatus fulani umeviposti ya kuwa wewe ya Alaska kwenda Marekani umejisikia huru sana. Alaska anakuzidia?
Ya kwanza niseme Alaska ni mtu ambaye alikuwa anajituma sana. Ya ni tofauti sana na brand zangu mimi. Mimi nilikuwa najituma kweli, ila nilikuwa tofauti nao. Maana wenyewe walikuwa wanataka camp kweli, wanafanya mambo yao, lakini mimi nilikuwa sio hivyo, yani so hata size zao. Maana mimi nilikuwa mimi kama mimi nafanya mambo yangu mimi kama mimi, kwa sababu nilianzaga zamani mpaka hivi mimi ni legend. Sasa Alaska ni chipukizi. Kwa hiyo gisi alivyochipuka hata na mimi nilimpiga hata big up sana, kwa sababu alijituma sana. Kwanza alipitia kwangu, alikuwa mtu wangu sana wa karibu. Kwa hiyo akatusua tu, nikashukuru sana Mungu, nikashangaa mimi mwenyewe. Kwa hiyo hata akienda tu ni yale yale, yani ni kama kawaida tu, nomo yangu mimi mwenyewe nafanya kazi zangu binafsi. Yeah.
Ya, tumesikia tetesi ya kuwa mmeongeza nani msichana kwenye kazi yenu ile, ni ukweli au tu ni maneno maneno ya watu?
Kwanza kabisa hiyo ni kweli, maana wasichana wenyewe ni kama watu sita hivi. Kwa hiyo nimeanza na mmoja mmoja kuimba, nina plani nzuri za kuimba, watakuwa wanaimba na kudance. Kwa hiyo nimeamua kumleta mtu ambaye anaitwa Lilian Queen. Ni binti tu fulani tu anajituma kwenye kazi.
Okay.
Yeah.
Labda tumuone kwanza, sogea kwanza huko kwanza. Mambo vipi?
Kids Konki baba.
Fresh.
Yeah.
Unaitwa nani?
Lilian Queen.
Ya, naona style zako ni kali sana, eh?
Sana.
I say unyama sana. Ya, hivi ni changamoto zipi unazipata kwenye kazi hiyo?
Mimi simi changamoto nyingi. Maana sikutegemea naweza nikafikia hapa nilipo. Wengi walikuwa niambia sijui siyawezi kazi, ila ndo nimeiweza sasa.
Yeah. Yaani tuseme kwa dance hivi ushakuwa vizuri kabisa.
Nzuri kabisa.
Ya,
Nikipita mtaani watu wananikubali kinyama.
Hivi unahisi ni nani aliyekutoa kwenye mambo yako ya dance?
Aliyenitoa anaitwa Grass Dancer kabisa.
Ya dance.
Yeah, akanitoa mbali.
Sio Alaska?
Amna Alaska.
Yeah, sasa tunaelewa Gra Dance hapo ni kijana anafanya vizuri hapa kwetu. Ya, hajaingiza ingiza zile vocal zile.
Amna.
Tunaelewa.
Hajaingiza kweli.
Gra Dance.
Yeah.
Unaamini tu mnaweza mkakakaa tu hivi.
Kwanza kabisa niseme, yani mwanamke ni mtu ambaye anakuaga mgumu sana kueleweka. Kwa hiyo mimi niliamuaga tu kumrubuni kwanza, alikuwaga ex wangu nikamtoa. Kwa hiyo nikaona kwenye game anakataa kuingia kwenye game. Kwa hiyo nikamtongoza tena akaingia kwangu. Ye kuingia tu, kwa hiyo nikaamua ku ex plani zote za kuwa ma ex za kuwa nani nikatoa zote, alafu nikamuingiza kuwa dancer. Kwa hiyo sasa hivi yeye ni dancer. Mimi nimemtoa mimi kama mimi, na mtatoa wengine tu kama Wizgenge, Jazz Kid, Emoda walikuwa madansa wangu mimi. Sema tu zamani nilikuwa yani sio mtu hata wa mabrand brand. Sasa hivi watu wamenijua tu leo, lakini mimi ni mtu wa yani legend sana hapo zamani. Ya mnanichukulia easy tu, ila mimi ni mtu wa zamani.
Poa, nafikiri kuna siku Mungu akisaidia tutapiga mastori na kundi lako, kwa hiyo usijali sana. Ya Mungu yupo tu, nafikiri tutafanya mambo mazuri. Tutakaa chini ili tuweze kupiga interview tena.
Amazing sana, nashukuru sana.
Okay.
Grace Dancer.
Ya. Mambo vipi brother?
Poa.
Fresh.
Fresh ya.
Ya, naona hapa tuko kwenye sherehe Emoda, lakini kama mnajitenga ni kwa nini?
Kuna kauli mbaya ambazo wameongea kwenye sherehe. So hauwezi kualika mtu kwenye sherehe afu unakuwa na mchana.
Nani huyo?
Kama nazungumzia Sebastian, maana tulikuwa kwenye muda wa kuperform, wakatukatia ngoma. Yaani si kulilia wametukatia ngoma afu anatuchana eti kama mtaenda muende. Ko ni hali mbaya, ko ndo tukaona tujitenge kwa pembeni, tumekaa tu hapa, ko hatujaenda.
Sasa wewe kama ulijisikiaje hali kama na hiyo?
Nijisikie vibaya maana ilikuwa mbele za watu. Nijisikie vibaya kabisa. Lakini kwa upande wake sijui kama yeye anachukulia poa, sijui kama ni kwa sababu ya fujo kwenye sherehe ya watu wengi, sasa sielewi. Lakini nahisi ni kwa sababu ya wingi watu wengi, usumbufu mwingi. Ndio nikaona anajibujibu watu vile. Naelewa.
Okay.
Sure brother.
Poa.
Sana brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Tony aka Mayor.
Mbona tunaona madensa ni kama mnajitenga, tatizo nini?
Na brother tujitenga, sema tu ni kawaida ya kwenye sherehe. Yeah.
Hivi unaweza ukadiscuss nini kwa hii sherehe ya Brother Emoda?
Ya brother, labda mimi niseme kitu kimoja. Mimi nawapenda sana sana kuimba kwa maana mimi nipo hapa. Mimi ni dancer kweli, ila kitu kimoja mimi nataka na mimi niwe na dance, ila sio kwamba eti naomba sijui naomba support, hamna. Mimi najua support watanisupport wanangu kwa maana wananielewa mimi kitu nafanya, ila sometimes mimi kuna ngoma ambayo nimeandaa na hisi nikiziachia sometimes kila mtu atayapenda brother. Ila tu nawaambia wale wote wanaowaso, si unajua katika maisha lazima kuna changamoto. Na changamoto hizo zinatokea jinsi gani kwanza feeling za maisha yako si ulivyo. Sometimes unajua unaweza kuwa wewe ni dancer lakini kuimba ukaweza ukashinda kitu kimoja kufanyeje? Kujigroup na wale ambao wanajua kudance, wanajua kuimba ili uanze kuimba. Ila kitu kimoja brother, mimi siku hizi tupita miezi wala wiki ngapi, mimi nitatoa ligongo hapa inaitwa The New Dancer. Ya brother, nawaambia tu madensa wangu aka wanaonitazama kwenye TV fresh tu mwanangu, tuzidi kusapotiana na waliokuwa Marekani wote fresh, kwa maana sometimes mimi nakuwaga na kitu hiki kimoja kwenye akili yangu, nasemaga hivi, mimi nikienda Marekani brother nitasapoti kila mmoja anajitaga yeye ni dancer au yote ananiita yeye ni mwimbaji, lazima nisupport show mbalimbali fresh, wakawa wajue mimi naitwaga Tony aka Mayor, dancer sa dancer ndo mimi. Ya brother.
Asante sana mtazamaji Alexander TV, tumepiga mwingi na madensa wa hapa kwetu. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Nyuma kamera niko na mwanangu Zege. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.